Kama kuna mtu ambaye anafaa kupewa heko na Wakenya, huu mwanahabari ambaye anatangaza kwa Citizen TV, Ayub Kadir. Mtu asikudanganye hii Kenya kwamba kuna wabunge wa upinzani na wabunge wa serikali. Wote ni zuzu, wote wakula kwa serikali, wote wafanyabiashara. Sisi sio wajinga. Tutachoma Kenya sisi kama wananchi, tuongoe wajinga waende, tubaki na taifa letu.
Yes, tumechoka nao.
My friend, we cannot allow.
Nonsensity.
Kama kuna mtu ambaye anafaa kupewa heko na Wakenya na kupewa heshima na Ayub, huu mtangazaji, ya kwamba hakuna haja uogope mfalme wakati mfalme anauza nchi yake kwa mfalme mwingine. No fadhila, ni onyama, no kumbafu, no dikteta, no kiritimba ya serikali ya Kenya Kwanza. Pongezi sana Ayub mtangazaji, umeshinda wabunge wote wa Kenya. Ni zuzu. Yes sir, yes, hata kama kilipa yes sir. My friend, hao ndio viongozi wanatakana kufaa kuchaguliwa wakuwe katika ndani ya National Assembly. Huyu mtangazaji, ya kwamba Ruto amechukua hela kwa serikali ya Joe Biden kupeleka watoto wetu kule Haiti kwenda kuuliwa kwa ajili maslahi ya nchi ya Amerika. Wa Kenya, hakuna nchi yoyote Amerika ameisaidia akakua kwa uchumi isipokuwa kubomoa na kuiba na kuua baadaye. Hakuna.
South Korea,
South Korea gani?
Singapore,
Wapi? Singapore ambayo tumewakopa sisi kama Wakenya tuliwakopa. Amerika walikuwa wapi na tuliwakopa Singapore bwana.
tunapatia Singapore pesa.
My friend, ukweli iliyoko, hakuna nchi yoyote ambayo Amerika ameisaidia ikakua kwa uchumi na ikajengeka na ikasonga mbele na ikasimama dhabiti kama taifa.
Uko sure?
Hakuna. Hapa Libya ilikuwa juu zaidi. Libya, wewe kazi yako kama mzazi ungekuwa unazaa, utapelekwa, mtoto wako itasomeshwa bure, ukienda kwenye hospitali utatibiwa bure, na kama huna ajira kuna mshahara utapata ambayo inatoka kwa serikali. Lakini aliharibu na Amerika, serikali ya Obama Barack ndiye aliua Gaddafi, wakaribu uchumi, wakabomoa kila kitu. Saa hii hata Kenya imeshinda Libya. Kwa sababu gani? Fadhila ya nchi ya Amerika. Mandugu zangu kwa Kenya, Kenya letu imeuzwa kwa nchi ya Amerika. Waliochangia kuweka Mheshimiwa William Ruto kama rais ni Joe Biden na former rais Barack Hussein Obama. Uliwaona Ruto alipokuwa Marekani, wote walikuja kumlaki William Ruto. Kwa sababu gani? Ni kitu yao. Wa Kenya, tungekuwa na viongozi kama huyu mtangazaji, tungekuwa mbele zaidi. Ya kwamba swali nyeti, kwa nini unachukua maaskari zetu unapeleka Haiti mail kadhaa? Na hapa North Rift ameuliza swali simple. Hapa North Rift Kenya yetu, Mheshimiwa Rais, tumekwama, watoto wasomi, mashule zimefungwa kwa sababu gani? Usalama, ukosefu wa usalama North Rift. Lakini kwa sababu pesa ni tamu kushinda taifa lako, sasa maaskari wamebebeswa kama gunia wapelekwa Haiti kwa sababu mshahara imeingia kwa mfuko ya wanaume. Mandugu zangu, lazima mjifikirie mara mbili. Kama jamii ya Central ndio wachagua Ruto na sasa wanampinga Ruto, kuna sababu. Kuna sababu. Kuna sababu. Ujiulize kama North Rift ambao watoto hawaendi shule kwa sababu ukosefu wa usalama imetushinda sisi kuleta usalama North Rift. Alafu sasa kwa sababu muungwana ni rafiki ya muungwana fulani huko Amerika, mimi naomba sana William Ruto is the first nini president ambaye atakuwa one term president.
Yes.
Itakuwa aibu. Ameandika historia kuvai mara moja na kukuwa rais. Tena anaenda kuandika historia pili ya kwamba yeye ndiye alikuwa rais ya kwanza kupelekwa nyumbani na wananchi. Ruto hata akiiba kura tutampeleka, tutabomoa State House. Aishi kwake kule Sugoi kama kwa rais. We cannot allow such nonsense ikifanyika ndani ya taifa letu. Alafu viongozi ambao wabunge tunategemea wamekalia makalio zao wanasema yes sir, yes sir. Muda sikudanganye hii Kenya kwamba kuna wabunge wa upinzani na wabunge wa serikali. Wote ni zuzu, wote wakula kwa serikali, wote wafanyabiashara.
Kuna Gladys Wanga, Wanajua kupandisha mshahara.
My friend,
Opiyo Wandayi wao.
mandugu zangu, muda sikudanganye.
Kizungu mingi na Opiyo Wandayi ni Mbaluya.
Financial bill inakuja saa hii.
Wosia.
Wote nataka nihakikishie watu wa ODM. Najua nyinyi mnakuwa na kiherehere. Nataka niwahakikishie free Ya kwamba financial bill inaenda kupita bila kupingwa asubuhi, kwa sababu wabunge wa ODM washaweka mfuko ya Ruto pamoja na kiongozi wao.
Waambie.
Ukweli, wacha ukweli bako kweli, ndugu yangu. Tumechoka na uongo na kudanganyana kwa macho ya wananchi, na sisi ndio tunaumia. Biashara gani James Opiyo Wandayi wanaendesha na William Ruto wa Amerika? Biashara gani? Biashara gani Kalonzo walikuwa wanaendesha kule Bomas? Kama maslahi ya mimi ya maslahi yangu haipo. Watoto wetu wamekosa walimu wa junior secondary, walimu wa kwa mgomo. Kwa sababu gani? Ufadhili ya viongozi na kumbafu. Sisi sio wajinga, tutachoma Kenya sisi kama wananchi, tuongoe wajinga waende, tubaki na taifa letu.
Yes. Tumechoka nao.
My friend, we cannot allow.
Nonsensity.
Ukienda katika kwenye idara ya usalama, maskari wanajuta, hawana mshahara, hawana fedha, lakini mambo ya ushuru imerundikwa, payslip imewekwa kukatwa, lakini askari huyu anashindwa kwamba nitafanyaje. Ndio maana unapata kwamba kuna baadhi ya maskari wanashutumiwa kwamba wana haya silaha zao kwenda kufanya ujambazi. Kwa sababu gani? Sina hela na niko na bunduki. Lazima tufikirie mara mbili. Masuala ya Haiti ni biashara ya Mr. President na wandani wake.
Na Obama.
Muda sikudanganye. Haiti na Amerika inachukua lisali miwili tu.
Yes.
2 hours. Amerika watakuwa wamefika Haiti. Sisi tunachukua more than 14 12 hours tuende Haiti.
Mbona waendi?
Kwa nini Amerika hawaendi?
Mbona hao waendi?
Kama ni silaha ya vita wako nayo, kama ni ndege wako nayo, kama ni ujuzi wako nayo, lakini tunabebwa gunia ufala na mbwaki ni tupelekwe huko kwa sababu mwanaume ameweka pesa kwa mfuko.
Obama,
We cannot allow to happen again.
Obama. Sawa sawa sawa.
Kenya ni nchi yetu, lazima tutetee kama wana Kenya, tusimame imara dhabiti.
Sawa. Ukweli.